Nichukue nafasi hii kuwapongeza vijana wote ambao mmeweza kupata nafasi hii adhimu ya kupata mafunzo haya ambayo yanafadhiliwa kwa 100% na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii ni awamu ya tano ya mafunzo ya wanagenzi ambayo katika awamu hii tumechukua vijana 3765. Kwa hiyo hii 3765 kati ya vijana walioko nchini si idadi kubwa sana. Kwa hiyo unapopata nafasi hii adhimu ni vema ukaitumia vizuri. Lakini hii idadi ya ambao tumewachukua mwaka huu au hii awamu hii ya tano inafanya sasa jumla ya vijana ambao tumekwisha wapatia mafunzo ya wanagenzi imefika 133,448, na tunategemea kuwa na awamu nyingine ya sita ambayo tutachukua vijana wa wanagenzi 4500 pamoja na vijana wengine 2300 ambao wataenda kwenye fani kama za mafunzo kazini na kukuza ujuzi kwa wale ambao tayari wako makazini. Kwa hiyo mtaona ni jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama mnakumbuka alivyoingia madarakani wakati anahutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2021, akiwa na mwezi mmoja tu tangu ameshika uongozi wa taifa letu la Tanzania, alisema dhamira yake katika sekta ya elimu ni kuona kwamba elimu yetu inajikita zaidi katika kutoa mafunzo ya ufundi na kuwajengea vijana ujuzi ambao utawezesha ama kuajiriwa ama kujiajiri. Na alitoa maelekezo ya kufanya mapitio ya mitaala ili swala la kuwajengea vijana ujuzi lianze tangu kwakiwa katika ngazi za chini.
Umeleta chachu kubwa kwa maana ya vijana kuona serikali pamoja na kwamba imewafadhili wao kuwepo kupata mafunzo hayo, lakini bado inafuatilia kuona uhalisia na kwa maana ya ubora wa mafunzo wanayoyapata ili kutimiza lile lengo kuu la serikali la kutoa ajira, kutoa utaalamu mbalimbali kwa wao kama kundi kubwa na kundi muhimu ndani ya nchi yetu. Hilo tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Lakini la pili, nitumie pia fursa hii kuwaomba vijana wetu hawa ambao sasa wako nusu ya mafunzo yao, kama wawe mabalozi wazuri wa kueleza kazi za serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lipo kundi linabeza effort mbalimbali zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita, na wanabeza kwa namna nyingi, lakini ninyi ndiyo mashahidi. Tunaposema serikali imewekeza kwa vijana kuwapa utaalamu bure bila malipo yoyote, kumtoa katika hali moja kwenda kwenye hali ya pili, hiyo ni sera na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini utekelezaji huo umefanyika dhahiri kwa wewe uliyeko hapa ambaye sasa umeshapata mafunzo nusu ya fani yako. Uongo kweli? Tunataraji sasa ninyi mkawe mabalozi wazuri. Wale wanaopotosha nyinyi mseme hapana, mimi nimepata mafunzo leo, ni mpambaji mzuri na naweza kupata ajira na naweza kujiajiri na maisha yakasonga mbele.